Tumefanya kazi kubwa sana kuwafikia wananchi na bado tunaendelea na hiyo kazi kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi walio wengi.
Okay.
Kama ambavyo nafahamu, dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba anatamani wananchi wengi washiriki kwenye uchaguzi. Anatamani sisi wote tushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana halisi ile ile kwamba unaenda kumchagua ni kiongozi wako wa eneo ambalo upo wewe.
Unaishi.
Kwa hiyo anatamani sana. Kwa hiyo na sisi wasaidizi wake tumekuwa tukifanya jitihada kubwa kuhakikisha lile tamanio lake linafikiwa na wananchi wengi zaidi wanajitokeza na kushiriki kwa kuanza kujiandikisha, na kisha tunaenda kuelekea kwenye mwezi ujao kwa ajili ya kupiga kura.
Sawa sawa, hongereni kwa hilo. Viongozi wa dini mnawatumia kwa namna gani kufanikisha hii hamasa iweze kuwafikia wananchi na hasa katika nyumba za ibada?
Kwanza kwa upande wa viongozi wa dini, kwanza tunashirikiana nao vizuri sana kwenye ngazi za wilaya hizi, na tuko na zile kamati za amani kama ambavyo unafahamu, zile zina mjumuisho wa viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali. Kwa hiyo binafsi nilishakutana nao kama mara mbili mara tatu hivi, na tukakaa tukazungumza, tukaweka utaratibu mzuri, na wao kwenye maeneo yao ya ibada wanatusaidia pia kuelimisha watu pale ambapo, kwa mfano kwa dini ya Kiislamu, wakati baada ya swala kuna kuwaga na mawaidha, kuna kuwaga na ujumbe .
Ndio.
Kwa hiyo pale napo ndo wanapatumia pia kuweza kuwafikishia ujumbe wananchi wetu, kuwaelimisha, lakini kuwaonyesha umuhimu wa wao kwenda kushiriki kwenye chaguzi hizi.
Tarehe 11 ya mwezi huu itaanza zoezi la uorodheshaji wa wapiga kura kwenye daftari la mkazi katika wilaya ya Kondoa pale. Maandalizi haya yakoje?
Kwa upande wa wilaya yetu ya Kondoa, maandalizi yameenda vizuri kwa maana ya serikali, kwa maana ya halmashauri zetu wamefanya maandalizi mazuri sana. Tayari tumeshaainishwa vituo ambavyo wananchi wataenda kujiandikisha. Kwanza sisi kama wilaya tuna takriban tupo takriban watu 326,000 hivi kwa mujibu wa sensa iliyopita. Kwa hiyo halmashauri tunazo mbili, tuna halmashauri ya mji, tuna halmashauri ya Kondoa, ya wilaya ya Kondoa. Na halmashauri wilaya ya Kondoa peke yake ina kata 21, lakini halmashauri ya mji ina kata 8. Kwa hiyo jumla kama wilaya tuna kata 29, si ndio? Ehe. Sasa kwenye hizi kata ndiko ambako kuna vijiji, kuna mitaa, kwa sababu tuna mji sisi. Kwa hiyo kuna mitaa, lakini kuna vitongoji. Kwa hivyo kule ndiko ambako vituo vya kupigia, vituo vya kujiandikisha vimewekwa. Kwa upande wa halmashauri ya mji tuna vituo 63 vya kujiandikisha katika maeneo yote, lakini kwa upande wa halmashauri ya wilaya Kondoa tuna vituo 383 kwa sababu kule ni kukubwa zaidi, kupana zaidi. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo tumejitahidi sana vituo visambae kwa kiasi kikubwa ili kuwasogelea karibu wananchi wasipate tabu pia ya kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo maandalizi yamekuwa mazuri na ushirikishaji umekuwa mkubwa sana, kwa maana ya kuanzia viongozi kwa ngazi mbalimbali mpaka kwa wananchi wenyewe kwa hatua mbalimbali. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe tayari naamini kwamba tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kufanya zoezi hili liweze kufanyika kwa ufanisi mkubwa.
Okay. Walengwa hapa ni watu gani wenye sifa zipi ambao wanastahili kwenda kujiorodhesha kwenye daftari la mpiga kura la mpiga kura kwenye mtaa?
Walengwa hapa kimsingi kuna sifa kadhaa muhimu. Kwanza, anatakiwa awe ni raia wa Tanzania. Hiyo ni obvious kwamba lazima uwe Mtanzania. Lakini pili, lazima uwe na umri unaofikia kuanzia miaka 18 au zaidi, kwa sababu miaka 17 si mtoto bado.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe na umri wa mtu mzima unaotakiwa ili uweze kwenda kuchukua hii kama fursa yako, haki yako ya msingi kabisa ya kujiandikisha na uweze kuchagua kiongozi katika eneo lake. Lakini pili, tatu, uwe mkazi wa eneo husika, kwa maana ya mkazi wa kijiji, kitongoji, mtaa na vitu vya hilo eneo husika ambalo unaenda kupigia kura. Lakini pia uwe na akili timamu. Uwe na akili timamu. Kwa hiyo hizo ndio sifa kuu kubwa ambazo zitakuwezesha wewe uweze kwenda kushiriki zoezi hili kikamilifu.
Sawa sawa.
Kwanza uweze kujiandikisha, na mwisho wa siku tukifika wakati Tuweze kupiga kura sasa kuchagua viongozi wetu kwa ngazi hizo za serikali za mitaa na vijiji.
Sawa, hapo kwenye ile sifa ya umri kuanzia 18 kuna wakati fulani liliibuka swali la kwamba mimi bado sijatimiza miaka 18, lakini mpaka ile tarehe ya uchaguzi tarehe 27 Novemba nitakuwa nimetimiza miaka 18. Hapa katikati naruhusiwa kujiorodhesha kwenye daftari kwa sababu nitakuwa nimeifikia tarehe ya uchaguzi na nikiwa nimetimiza miaka 18.
Sasa hapo mpaka tupate wataalamu watu, lakini bado utakuwa, kwa sababu zoezi hili linafanyika, ndio maana kuna lile zoezi ambalo pia linaendelea kwenye daftari la kudumu la mpiga kura la kurekebisha taarifa, lakini pia kwa wale ambao hawakuwemo waweze kujiorodhesha. Kwa hiyo kama fursa itakuwa si yako kwa wakati huu, basi utapata fursa hiyo wakati mwingine umri wako ukiwa umetimia kulingana na utaratibu na sheria na kanuni za nchi yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kondoa, tuko naye hapa studio moja kwa moja, tunazungumza kuhusu maandalizi ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, tukiuangazia zaidi pia wilaya ya Kondoa na maandalizi yako namna gani.